Na kusulubiwa kwake mimi niko huru.
Upendo wa Yesu, upendo wa Bwana hauna mfano wa kulingana naye. Upendo wa Yesu, upendo wa Bwana hauna mfano wa kulingana naye. Aliniokoa, aliniponya, alimwaga damu yake kwa ajili yetu. Aliniokoa, alinipenda, alimwaga damu yake kwa ajili yetu. Upendo wa Bwana, upendo wa Yesu, alimwaga damu yake kwa ajili yetu. Aliniokoa, aliniponya, alimwaga damu yake kwa ajili. Oh Bwana Yesu we, oh Bwana Yesu we, oh Bwana Yesu we, oh Bwana Yesu we, oh Bwana Yesu we. Mungu Baba, Mwana, Roho.
Natambua wanipenda, uniachi peke.
Kutegemea
Nakutegemea Yesu, kwani ukombozi ulinifia. Ndipo nakupenda sana
Bwanangu,
Bwanangu, umeniweka ufalmeni kuzuri, na isifu damu yako inayoniosha.
kutegemea,
Nakutegemea Yesu, kwani ukombozi ulinifia. Ndipo nikakupenda sana, wala sikuachi.
kutegemea
Nakutegemea Yesu, kwani ukombozi ulinifia.
Baba ya
Ndipo nikakupenda sana, wala sikuachi.
inua mikono yako juu juu juu, Yesu akuone. Piga makofi kwa Bwana. 1 2 3, sha sha. Ongeza na vigelegele kwa Yesu. 1 2 go go. Hata leo nakutegemea.
Nakutegemea Yesu, kwani ukombozi ulinifia, ndipo nitakupenda sana, wala sikuachi.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Piga makofi. Piga makofi. Inua mikono yako juu. Makofi kwa Yesu. Makofi ya ibada, makofi ya shukrani, makofi ya toba mbele zake, makofi ya kusema asante kwa siku ya leo. Alafu mpe mkono aliyekulia na kushoto ukiwa umesimama, mpe, mwambie na amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Endelea kumwambia kama sura yake bado imekaa kimaswali maswali. Amani ikiwepo, sura inakunjuka. Kama hujaona hiyo sura, endelea kusukumiza amani.
Mpe mkono jirani yako kwa jina la Yesu. Mpe mkono jirani yako kwa jina la Zambe. Mpe mkono jirani yako kwa jina la Yesu. Shuka chini, chini tena, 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 shuka chini. Horiba, yekelekele. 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 Yekelekele.
Safi, safi. Keti, keti sasa. Asante. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Leo ni siku ya Bwana. Mwambie aliyekulia na kushoto, leo ni siku ya Bwana. Mwambie jina lake ni Emanueli. Mwambie Bwana yu pamoja nasi. Okay. Kwa hiyo naomba sasa utulie kwa muda mrefu. Jambo la kwanza, kama unafuatilia, inamaanisha utakuwa umejifunza mambo kadhaa kuhusu kustawi kwetu. Sio tu kama wanadamu, sisi sio wanadamu tu, sisi ni watoto wa Mungu.
Na kila baba anawajibika juu ya watoto wake. Kwa hiyo Mungu anawajibika juu ya maisha yetu. Amen. Na nikasema kustawi kwa watoto wa Mungu ni zaidi ya kuabudu kwa wingi, kushangilia kwa furaha nyingi kanisani. Wakitoka kanisani wanaenda kufa njaa. Huo sio mpango wa Mungu. Kustawi ni rohoni alafu mwilini. Kwa hiyo nikasema kwamba kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya maisha yetu humu duniani, about our life, maisha yetu sisi watoto wa Mungu humu duniani, yako mambo kadha wa kadha ya kikanuni yahusuyo ustawi wetu kiuchumi. This is about financial breakthrough. This is about financial growth, financial flourishment, financial name and make the list as long as you may wish. Lakini nikasema kwamba ukizunguka makanisani ukakuta wingi wa watu wanaoabudu, ukafungua kule ndani, kinachowaleta kanisani sio Mungu, kinachowaleta kanisani ni pesa. Na ukizunguka kwenye nyumba za ibada ukafanya assessment, analyze the central theme for hizi ibada ni hela. Kwa hiyo ukichukua mioyo ya watu ukaangalia in relation to worship imebeba nini? Ni muujiza wa hela. God make a miracle for me to financially succeed. Money is actually at the center of the worship life of the church in this country and in this city. Zunguka kila kota, kila kona, kinachozungumzwa ni hela, sio Mungu. Na hata tukimzungumza Mungu, tunamzungumza in relation to hela. Maana yake afanye muujiza nipate hela. Nimefundisha kwa takriban miezi mitatu, lakini najua nikimuuliza yoyote nimefundisha nini, what has been your take, I will barely get anything out of you people. Kwa nini ni hela? Kwa nini ni hela? Kwa nini ni hela? Kwa nini ni hela? Angalia sasa, kitu cha kwanza mimi nachokwambia, yaani mchungaji, huhitaji kutumia nguvu kubwa kuambia leta mavuno. Sikiliza. Kitu cha kwanza, there are no miracles for financial growth. Hakuna miujiza ya hela. Leo nimesema nini? Kanuni. Nimesema habari ya ustawi wa kanisa ni habari za kanuni, sio miujiza. Na kufundisha namna ya kupika ugali. Ni miaka mingi nilipopika mara ya mwisho, lakini sijasahau. Kwa nini? Kanuni ukizitumia na kuzitumia na kuzitumia zinakuwa sehemu ya wiring yako. Kwa hiyo nasema kitu cha kwanza, kule kwetu kuna kitu kinachoitwa mafiga, yanakuwa matatu. Cha pili unaleta kuni, cha tatu unawasha moto. Moto ukikamata vizuri unaleta chungu cha kupikia ugali. Kumbuka chungu sio sufuria. Chungu ni kizito, kwa hiyo kinahitaji moto mwingi mpaka kipate moto chenyewe ili maji yaliyo ndani yake yachemke. Kwa hiyo naweka chungu kwenye mafiga, nyinyi mnaita kuinjika. Mimi sijui lugha ya kule kwetu ni tofauti na hiyo. Naweka maji kwa kipimo cha ugali wa ile familia. Kumbuka ni ugali na haitakiwi izidi. Yale maji yakichemka, sikiliza vizuri, yale maji yakichemka, naleta unga na kuweka kwenye maji. Ukiweka unga mwingi na maji yamechemka, ule unga una, kwa hiyo naweka unga kidogo, Alafu kuna kitu kinaitwa pekecho, sio mwiko, pekecho. Unapekecha hivi. Yaani ukinikuta niko busy ni kwa vile hapakuwa na video miaka hiyo. Yaani ingekuwa hizo video zipo leo ningeuza nikatajirika. Kwa hiyo napekecha. Nikishapekecha umekuwa uji mwepesi, naleta mwingine, pekecha. Uji mwepesi, lakini kunakuwa na interval kati ya unga na unga ili ule ulotangulia uendelee kufanya nini? Kuiva. Inafika mahali ule uji ni lazima ukimbie kwa sababu una pop up kama zile nani popcorns. Kwa hiyo ukikurukia jichoni unaweza ukaenda hospitali. Na lazima ule uji sasa kwenye chungu uwache upop namna ile kwa muda ndio unaiva. Ugali, watu wanajua kupika ugali, wanapika ugali unakula kabla hujashiba umeshavimbiwa. Yaani hujanawa mikono umeshavimbiwa. Ugali gani unapikwa hivyo? Si mje mniulize mimi nifundishe chuo cha kuwafundisha namna ya kupika ugali. Sikiliza namalizia. Sema amen. Kwa hiyo sasa ukishatokota namna ile, naleta sasa unga. Pekecha. Leta unga tena, pekecha. Mara ule unga, ule uji umekuwa mzito, huwezi kupekecha tena. Ndio naleta mwiko. What do you do? Inaitwa kusonga. Ukiweka unga, unasonga kuhakikisha hakuna unga umebaki mahali haujachanganywa. Unasonga na kusonga ukawa mzito kwenye level inayotakiwa. Unashiriba. Unashiriba kabisa hapa juu. Ugali na chungu vishikane ili mvuke usitoke. Na unakaa pale unalinda. Ukiona mvuke umetoka, piu, unaziba pale. Wakati huu kaza kumbuka kuna ugali kuungua. Hairuhusiwi kuungua, wala hairuhusiwi kuwa mbichi, wala hairuhusiwi kuwa na yale maunga yaliyofanya nini? Whatever you call it. Inaitwa nini? Mabuja. Kwa hiyo baada ya muda ukiwa kule barabarani unasikia harufu ya ugali. Sasa wakati huo kuna ile ya kukanyagia. Unaweka pale unakanyagia ndio una. Kwa nini lazima ukanyagie? Chungu kinaenda hivi. Kwa hiyo unakanyagia, unakinyamazisha. Unasonga ugali. Ukitoka hapo una ugali. Hakuna muujiza wa kuweka maji hayajachemka, weka unga, koroga, pata ugali. Hakuna. This is something of principles. Ni jambo la kikanuni. Unataka ugali, kanuni ni hiyo. Na mafanikio, ustawi, kumiliki, kutawala, kuwa nacho kiuchumi ni jambo la kikanuni kama kusonga ugali. Hakuna muujiza. Kwa hiyo wanaokuja kuomba muujiza wa hela kwa Mungu wanakosea. Kwa nini? Mungu alishaziweka kanuni. Ukizifuata zile kanuni za kupika ugali, hupati matope ya unga, unapata ugali. Unaweza ukatumia material zile zile mwingine alizozitumia kupata ugali, wewe ukapata matope ya unga. Ukizitumia kanuni za kupata hela Mungu alizoziweka, unapata hela. Usipozitumia zilivyo ipasavyo, unapata balaa. Imeeleweka hapo? Twende tuzipitie kanuni haraka haraka. Kanuni, nimefundisha vitu vingi. Nikasema hiki ni cha kikanuni, hiki ni cha kikanuni. Observe it, follow it, honor it, don't bend it. Haya hapa kanuni nini? Mungu kwanza. Mtu fulani aandike Mungu kwanza. God is the center.
Kwa nini Mungu kwanza? Hela ni kitu cha kiroho. Ndio maana watafuta hela wanaoonekana wanapata hela, ukiwafuatilia saa hii ni wacha Mungu kuliko kabla hawajawa na hela. Hela ni kitu cha kiroho. Hela zimefichwa mbali sana. Nguvu na akili ya mwanadamu haiwezi kwenda kutoa hela mahali zilipo. Mungu alitumia uungu kuitoa kwenye moyo wa bahari kwa mdomo wa samaki. Wewe kwa nguvu zako za kimwili hutaweza kwenda kujua huko chini ya bahari zimekaa wapi. You need God at the center of your endeavors for the financial growth. Mungu kwanza. Cha pili, bila kujali mtiririko. Cha pili, naam, ndio Mungu kwanza ndio utakatifu. Kila kitu kinachohusiana na Mungu. Cha pili, kufanya kazi kwa bidii. Sawa, iandike na yenyewe. Cha tatu, saving, sawa, na yenyewe iandike. Cha nne, hamkumbuki mambo ya kimsingi, kutoa. Okay, sawa, na yenyewe iandike. Kingine, mbona vitu vya maana hamtajii? Uaminifu hivyo ni vitu sawa, vipo, tumeshaviimba sana. Vile vitu vya maana viko wapi nilivyofundisha? Where are the substances? I really delivered some stuff here. Nini? Discipline kwenye matumizi, sawa. Hivyo ni vitu vidogo. Vile vitu vikubwa viko wapi? Nini? Kufundishwa na Mungu ni sawa, ndio inahusika na ile ya kwanza ya Mungu kwanza. Nini? Fungu la 10 ni vitu vya kuungaunga. Nini? Partnership. Hey. Okay. Mnaona jinsi mnavyochemsha. Wanachemsha. Haya, wamesema partnership. Maono. Okay. Ngoja sasa na mimi nijaribu kukumbuka. Nilisema lazima uwe na kitu ili uongezewe kitu. Hii ni kanuni ya lazima. Mwenye nacho huongezewa, asiye nacho hata kidogo kilichopo. Nimefundisha sana elements za kanuni. Nikasema ni kuinuliwa kutoka utukufu kwenda. Sio kila maelezo ni kanuni, kuna vingine ni vya kujengea tu. Huwezi kuleta sahani iliyojaa chumvi ukasema chumvi ni ya muhimu tule. Andika, like it or not, hela ni kuinuliwa kutoka hatua kwenda hatua. Na nikasema kwa kuwa Mungu ni center ya maisha yako ya kiuchumi, kuna saa amekupa daladala kuwa kisima chako, lakini anapokuinua anataka uachane na daladala. Achana kuweka ndoa na vyanzo vya hela. Ndoa yako iwe wewe na Mungu, kwa sababu saa anaposema ondoka kwenye hii ajira, anajua hatua anayokupeleka ile ajira haiwezi kufiti. Unakuta daladala inabomoka, wewe unajenga, inabomoka, wewe unajenga, inabomoka. Mwisho wa siku umejenga daladala kwa madaladala 10. Saa ya kuondoka kwako kwenye madaladala ilikuwa imefika. Hapo nimesema nini? From one level to another, but the later being better than the previous. Vitu vya kikanuni, kanuni, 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 kanuni. Kingine nilisemaje kwenye vile vitu vya kikanuni? Kwamba ni kufanikiwa ndani, unaviona vitu ndani alafu vinakuja nje. Ndio maana wakati Yakobo anataka wanyama wenye milia aliwaona kwenye ndoto. Kwa vitu vinaanzia ndani, ni jambo la kikanuni. Kingine, fursa. Mungu akubariki mama. Kila kisima kilichoko kitakauka. Kila kisima ulicho nacho kina life span. Ni lazima Ung'ang'ane nacho saa hii kinapotoa maji, ili kitapoisha maji kiwe kimekufikisha mahali Mungu alitaka kikufikishe katika kipindi hicho kinachotoa maji. Nchi za Kiarabu walikuwa na mafuta, saa hii yameisha. Wanawaza kufanya vitu vingine. Saa hii wanawaza tourism, saa hii wanawaza medical tourism, saa hii wanawaza academic tourism. Ukitaka matibabu uende kwao, ukitaka mapambo uende kwao, ukitaka elimu uende kwao. Kwa nini? Mafuta hayapo. Hakuna ulichonacho kitakacho kuwepo milele, kwa sababu kama una kitu fulani kipo milele na wewe utakigeuza kuwa Mungu. Utakiangalia hicho, utakitumainia hicho, utakizungumzia hicho, utakiwaza hicho, utakiota hicho. Mungu anataki, Mungu ana wivu. Hawezi kukupa source ambayo itageuka kuwa Mungu wako. Every single opportunity you have, it is time bound. The time will come, it will expire. Nidhamu ya hela tutaiongelea. Kingine, vile vitu vya msingi, vile vitu vikubwa, zile nguzo. Madeni. Usiwe na madeni. Usiwe na madeni. Usiwe na madeni. Usiwe. Hata Biblia inakataza watu wake hawatakopa bali watakopesha. Usiwe na madeni. Tulisoma Biblia inasema yeye mwenye kukopa ni mtumwa wa yeye mwenye kumkopesha. Mungu hataki uwe mtumwa wa mtu. Mungu anataka uwe mtumwa wake. Ni ngumu sana kuwa mtumwa wa mwanadamu financially. Ni ngumu. Mtumishi mmoja wa Mungu alikufa, akawa ameacha deni. Huku nyuma mdeni wake akamwendea mjane, akamwambia nipe hao mabinti wawili mabikira, watakuwa wake zangu. Why? Baba yao amekufa lakini namdai. Yule mama akaenda kumlilia Elisha. Ndio Elisha Mungu akamtumia kufanya muujiza wa kujaza mafuta, vinginevyo watoto wawili wangeolewa. Hapo kuna uhuru, si utumwa huo? Mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi. Lakini nimesema maisha ya hela yana misimu miwili tu. Maisha mengine na misimu minne. Kuna 4 quarters in a year. Hela ina only 2 terms. Kipindi cha shibe na kipindi cha njaa. Mtu fulani alitakiwa ashike hivi vitu. Mtu fulani hata alitakiwa aandike kitabu. Saa hii ukiita kuna anayeitika, ukitafuta kuna kinachopatikana, ukikimbia miguu inaweza kukubeba. Hicho ni kipindi cha shibe. Kwenye kipindi hiki jenga magala. Kipindi au miaka ya njaa. Hela siku zote ina hiyo misimu miwili tu. Ukitempa na msimu wa kupanda utakuwa na wakati mgumu kwenye msimu wa kuvuna. Those are things of principles. Nilipokuwa nikifundisha kuna vitu vya msingi ulitakiwa uvishike, uvijue, uende navyo. Kingine, naam, nini? Ya watu nitaijia hiyo. Kingine vimeisha. Naam? Ndio. Ni jambo la kikanuni. Mungu hawekagi maono kwenye watu wawili. Mungu anawekaga maono kwenye mtu mmoja. Nimesema kwamba kutafuta kustawi lazima kuwe centered kwenye maono fulani. Yale maono, hakunaga maono ya watu, kuna maono ya mtu. Yule mtu ndio ayafanye yale maono kuwa ya watu. Mnaelewa hapo? Unajua kwa nini ukienda kwenye kampuni yoyote wanaajiri watu, lakini wanaweka sheria, wanasema anayeajiriwa umri wake usizidi miaka 35 au usizidi 40. Kwa nini? Maisha ya ukomavu na utu uzima Kwa mtu yanaanza kwenye 40. Unapoajiri mtu aliyefikisha 40 kwenda mbele, unaingia kwenye vita na yeye. Vita gani? Akija anataka afanye maono yake, sio ya mwenye kampuni. Lakini sio hivyo tu, sio mwepesi kummanipulate. Hakuna flexibility, ameshakomaa. Ndio maana miaka 33 Yesu amemaliza kazi. So if you employ people who are aged, say over 35, over 40, wako conscious, wako self-actualized, they are aware with what they want. Wewe unaajiri mtu utakayemwingizia maono yako, sio aje afanye maono ya kwake hapo kwako. Ni wewe unamwajiri ili uingize maono yako ndani yake, ayazalishe maono yako, sio yake. Niajiri mimi uone kila kitu chako nitakiona cha kipumbavu, nitataka nilete ninavyoona. Kitakachofuata ni mgogoro, sio kazi. Do you understand? Hapo nilikuwa nasema nini? Ni jambo la kikanuni. Kwa Wakristo hakuna partnership. Partnership ni ya wewe na Yesu. Nimesema nini? Partnership ni ya wewe na nani? Na Yesu. Mke wako, watoto wako ni wasaidizi katika hiyo partnership. Lakini vision bearer, who carries the vision? Who is envisioned? You. Nisikilize vizuri. Ukiona mtu anataka muwe partner naye, ni kwa sababu anaona hiyo biashara inafanikiwa. Narudia. Ukiona mtu anataka muwe partners, ni kwa sababu ameona hiyo biashara sio kwamba ina potential ya kufanikiwa. Inafanikiwa tayari. Sasa kama tayari inafanikiwa, si huyo aliyeanza kukufanikisha aendelee na wewe? Kwa nini unaleta mtu wa tatu? Hapo imeeleweka? Sikiliza, nielewe vizuri. Haimaanishi, sikiliza, haimaanishi watu hawawezi kushirikiana. Hapana. Inamaanisha mnaposhirikiana kuna kitu kinaitwa the scheme of cooperation. You cooperate on what, over what, about what, in what scope, in what limits and delimits. So kwa sababu mtu anakuambia hii biashara yako inaenda vizuri, mimi naweka hapo milioni 10 alafu itakuwa hivi. Subiri, Mungu atakufikisha kwenye milioni 10. Usiwe na haraka, kwa sababu kanuni ya kiroho ni kutoka utukufu kwenda utukufu. Ukijipandisha kwa haraka utaporomoka. Naomba niongezee haya mawili. Moja, nilifundisha kwamba ni jambo la kikanuni kwamba miungu inayokuzunguka na yenye haki ya kukuzunguka inapoinuka kufanya vita, inafanya vita na wewe kwanza kwenye hela kabla ya vitu vingine. Hilo ni jambo la kikanuni. Maana yake, mark that. Mark it. It is what it is. Na baadaye nikasema ni jambo la kikanuni kabisa, hata kama wewe hutataka, kwamba kuna hivi vitu vitatu juu ya yale mengine mengi tuliyoyazungumza tayari. Ni lazima, sikiliza, ni lazima, it is a must, fanya hiyo amri ya 11 kwenye maisha yako. Kila ukipata, kila ukishika hela hivi, please have this on the back of your mind.
Sio zote ni zako. Ni kanuni ya lazima. Kwanza, write out ulichonacho hapo ni 90%, 10% haipo. Kama ni hela kabla haijafika mkononi mwako, fungu la 10 si yako. Hii kanuni haimuhusu kila mtu, inahusu watoto wa Mungu kama mimi na wewe. Pili, inawezekana kwenye hiyo hela pia kuna ya mtu mwingine, ila hiyo Mungu atakwambia, lakini we jua hivyo. Tatu, kuna za kutumia na za kuficha. Hapa nilifundisha matumizi yanayofungwa kwenye busara ya kutumia na hekima ya kutumia. It disappoints. Nadhani inamfrustrate Mungu unapotumia hela kama chizi. Nikawaambia ndio maana kanisani kuna kitu kinachoitwa stewardship, wakili. Neno wakili liko ndani ya kanisa tu, haliko nje ya kanisa. Ikimaanisha nini? Matarajio ya Mungu. Mungu anatarajia. Kwa nini Yesu alilaani mtini? Akikuwa kipindi cha mitini kuliwa, Yesu anataka apate matunda kwa mtini asubuhi. Kwa nini hata hujaweka akiba huo mtini? Ni lazima kuwe na akiba kwenye maisha yako. Nimesema nini? Ni jambo la kikanuni. Hata ukipata 10,000 hapa, kuna ya sadaka, kuna ya kutumia, kuna ya akiba. Ni lazima, ni jambo la kikanuni. It is a disgrace. Mungu akija kukutembelea leo, anajua amekupa nini mwaka mzima, alafu huna kitu. Mbaya sana, kibaya. Wanasimamia Biblia, wanasema msishumbukie kesho, angalieni angalieni ndege wa angani, hawapandi hawavuni, na maua ya kondeni. That is foolish. Don't do that. You need to save. It's a matter of principle. Ukisha save, lazima uinvest. Because if you keep saving and saving and saving and saving, capitalism, mnafahamu capitalism ilizaliwaje? Ni kwa sababu Wakristo walisave na kusave kipindi cha 19th centuries Christianity au Western civilization. Ukristo ulipokamata bara zima la Ulaya na Marekani, watu wanaomba lakini wanafanya kazi kwa bidii, hawatumii. Hakuna matumizi kwa sababu watu wameokoka, kila kitu ni anasa. Hela wanazijaza kwenye mabenki, mabenki yakatajirika. Kukawa na tofauti kati ya mwenye nacho na asiye nacho. Ndio vurugu za dunia kugawanyika kimtazamo, wakainuka mapagani kama kina Karl Marx, Marx Engels, nini Friedrich nani sijui, ni watu wanaheshimiwa huko Ulaya. Lakini hata watoto wa kwetu walienda kusoma Ulaya Mashariki miaka hiyo, walienda wakiwa Kristo, waliporudi wakamkataa Mungu. Kwa nini? Saving without a plan. Yaani unakusanya tu, unakusanya tu. Wewe kusanya tu. Kuna mmoja ana akili kuliko wewe, atakuja kuziabuse hizo hela. So you save, you invest, you reinvest. Ni lazima siku fulani hela ikufanyie kazi wewe. Lazima ifike siku sio wewe unazifanyia kazi hela.
Kwa sababu kuna siku nguvu zitaisha. Hutaweza kukimbia unavyokimbia. Hutaweza kubeba mizigo unayobeba kama unavyobeba leo. Haitawezekana. Lazima saa hii ukiwa na nguvu uzifanyie kazi hela, baadaye zijifanyie zenyewe na zikufanyie wewe. That is a stage to pursue in your life kama mtoto wa Mungu. Ukifikia hiyo hatua, unaanza kuwa wa faida kwa watu na kwa ufalme wa Mungu. Maisha ya from the hand to the mouth yakatae. Shindana na hayo maisha, utashinda. Because it's not the portion of children of God people. Si fungu la wana wa Mungu. You have only enough. Anasema nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo, nitabariki kapu lako, nitabariki chungu, nitabariki. So what? Ukishakuwa na hizo baraka zote, ili nini? Ili moyo wako usiweweseke juu ya vitu, badala yake moyo wako usiku na mchana uwe juu ya Bwana. Instead of fellowship with money, it becomes the opposite, fellowship with God, because money is just there. Ndio maana alisema tafuteni ufalme. Kama hela hamna, unauza imani. Kama hela hamna, utauza imani. Lazima kuna siku itafika tutatofautiana mitazamo and we part ways. If I part my ways with this church, it doesn't mean I'm parting my ways with my God. No, never. Never. Wito wangu ni watu waende mbinguni. Sasa wewe usitafute kujenga himaya mahali ulipo alafu umekaa. Nitoe mfano gani? Kwanza una usingizi. Yaani una usingizi mwingi kanisani unalala, ofisini unalala, kwenye daladala mpaka unapitishwa. You are too sleepy. Lakini hii dunia inatawaliwa na watu wenye uchache wa usingizi. Some people go sleepless nights when you are sleeping, others are awake. Ili nyinyi mkiamka njia yenu iweze kupitika. Kuna waliokesha. Mnalala. You want to rule and you sleep. Kwa hiyo tumia fursa ulio nayo. Miaka yangu, haki ya Mungu. Pesu makofi nimalize. Ongeza mengine, nataka kumaliza saa hii. Hapa nilikuwa namaanisha vijana, acheni kupoteza muda. Muda ni hela. Hujasikia muda ni hela? Time is money. Hamjasikia hiyo? Shika hili nalo ni jambo la kikanuni, kwamba ili Mungu akuinue na kukubariki anatumiaga watu. Nimesemaje? Ili wewe ubarikiwe lazima Mungu ahusike, lakini Mungu huwa anatumia watu. Piga picha. Mind you, si kila wa kutumiwa na Mungu atakuwa mtu mzuri kwako. As a matter of fact, ukifuatilia watu wengi waliofanikiwa wamesukumwa na watu wakorofi na wajeuri kwenye maisha yao. Narudia, watu wengi wanaoonekana leo wanang'ara wamefikishwa hapo na watu wengine. Cha ajabu, watu waliotumiwa na Mungu kuwafikisha wang'arao walipo walikuwa watu Mara nyingi wakorofi kwao ni kina Nebukadreza. Nebukadreza alifanya Danieli atabiri ndoto ambayo imeishi kuanzia mwaka 580 na nadhani 500 kwenye 82 mpaka leo kabla ya Kristo, ni zaidi ya miaka 2800. Nisikilize vizuri. Lakini nisikilize vizuri. Lakini ili Mungu atumie mtu kukusogeza wewe, ni lazima wewe usiwe na daawa na mtu. Narudia, hutasogea bila mtu kutumiwa. Iwe ni jirani yako, iwe ni mtu mmekutana tu, iwe ni ofisini, kazini unapofanya kazi, iwe ni kwenye biashara, mtu fulani atatumiwa. Na huyo atakusukuma, iwe amemaanisha kukusukuma au amekusukuma kwa bahati mbaya, ila mikono yake itatumika kukusukuma. Yaani umesikiaga kupiga chura teke? Mtu fulani tu atakupiga teke na atakufikisha kwenye maji. It's a matter of principles. That is how it plays out. That is how it transpires. Some way, somehow, someone will always be used to get you to the line of your destiny. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, lakini dunia aliiumba itawaliwe na roho yenye mwili. Mungu ni roho isiyo na mwili. Lazima Mungu atatumia mtu, awe ndugu yako, sio ndugu yako, awe kwa kabila lako, sio kwa kabila lako, uko naye kwenye chama cha kufa na kuzikana, au sijui SACCOS, vyovyote vile, awe bosi wako au aliye chini yako, hata awe house girl. Ili Mungu amponye Naamani, alienda kutafuta house girl, akampeleka kwa Naamani kabla Naamani hajaanza kuugua. God uses people to lift other people into the levels appointed. Unanielewa? Lakini shika hilo neno lakini. Lakini ili Mungu amuinue yule ambaye lazima ainuliwe ili akusogeze sasa, kwa kuwa saa ya kusogea kwako mbele za Mungu imefika, ni lazima wewe usiwe na lawama juu ya mtu yeyote. Don't hurt people. Say it in English. What did I just say? Don't hurt people. Shida ya kuumiza watu ni kwamba kwa kuumiza watu unapoteza haki kwenye ulimwengu wa roho ya kuinuliwa na Mungu, kwa sababu mikono ya Mungu kuinua wewe ni watu. Saa Mungu anamuinua mtu, awe ni mtu mzuri au mkorofi, lakini ndiye aliyekusudiwa kukuinua. Kinachotokea, shetani anasimama na mashtaka, anasema hivi, huwezi kumbariki huyu mtu, huwezi kumwinua huyu mtu, ana madeni mengi kwenye maisha ya watu wengine. Umesikia nimesemaje? Nendeni muangalie maisha ya watu wenye machozi ya watu wengine. Hata awe na nini, atafilisika tu. Hata kama Mungu alimbariki, akamtukuza, akamfunika, Akajisahau, akaanza kuliza wengine, ataporomoka na kufilisika. Sio Mungu amemfilisi, ametoa uhalali kwa kupiga mikono itumiwayo kuinua. Mind you, kama watu wanatumiwa kukuinua, watu wanatumiwa kukushikilia. Jiridhishe leo, ili baraka ya Mungu itokee kwenye maisha ya Yakobo. Alimpeleka kwa Labani. Labani hakumtenda Yakobo sawa sawa, lakini hata hivyo Labani ndio aliyetumiwa kumbariki nani? Yakobo. Yakobo alipotoka kwa Labani ndio alikuwa tajiri. Utajiri aliupatia wapi? Jibu swali. Aliupatia wapi? Kwa babake. If you hurt people, hapo ulipo jiulize, una machozi ya watu wangapi? Hapo hapo ulipo. Yaani watu wengine ni washenzi hawafai. Ni mshenzi hafai machoni pako. Mbele za Mungu yeye ni mtu ameumbwa kwa sura na mfano wake na yuko duniani kwa makusudi yake. Nisikilize. Nisikilize. Some people you can reduce them to irrelevance. Yaani kuna watu kwa sura zao, kwa tabia zao, kwa habari zao, they are irrelevant. Hawafai, hawastahili, hata huwezi kumheshimu kwa chochote. Lakini nakufundisha leo, huyo mtu atakuwa kwazo kwenye maisha yako. Ondoa watu kwenye maisha yako. Ondoa. Ukiwaacha watu kwenye maisha yako, Mungu hana mahali pa kukaa. Hiyo ni moja. Lakini shetani atainua mashindano na wewe, anahoja. Kwa sababu ni jambo la kikanuni Mungu kutumia watu. Kila anapotuma mtu, nenda. Ngoja kwanza. Maseke, niwekee mithali ngapi? Hebu weka hapo mithali. So wewe jiulize, kwa nini Biblia imejaa makatazo mengi namna hiyo? Inasema usimseme kwa siri mtu, usimpige mtu kwa siri, sijui usimsengenye ndugu yako, sijui mpende jirani yako kama nafsi yako. Mbona makatazo kuhusu watu ni mengi sana? Huwezi kumpenda Mungu kama upendi mtu. Hamuoni kama Biblia iko so detailed about how we should relate to others? See, look here. Don't talk about people, talk about ideas. See, ongelea mawazo, ongelea mawazo. Acha tabia ya kuongea habari za watu. Apandacho mtu ndio unaposema watu na wewe kule unasemwa. Na unasema mbaya na kule unasemwa mbaya mara mbili. Mithali 27:17. Weka hapo. Anasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma kinanoa, na we lazima unolewe na mimi, na mimi lazima ninolewe na we. Unafikiri ni katika nini? Ni katika kufaidiana na ni katika kubarikiana. I'll show you a thing and then I'm winding up. Sikiliza. Kwa mfano, emweka hapo Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8, hii text. Aliyekuwa na shida na mtoto ni nani? Aya, kila mmoja atatoa majibu yake. Mwenye shida na huyu mtoto ni nani? Mwanamke Mshunami alisha give up. Hakuwa na story na mtoto. Kuna watu wanasema mwanamke Mshunami, me all say the otherwise. Kwa sababu alishakata tamaa. Hata alipoambiwa utabeba mtoto akasema We ni mtu mtakatifu, haifai watakatifu kuwa waongo kama wewe unavyotaka kufanya. Achana na hii habari ya mtoto, kwa sababu hii miaka ni mingi, mimi naishi peke yangu katikati ya na mme wangu amekuwa mzee. Wewe unaelewa maana ya mme wa mtu kuwa mzee? Ukisoma vizuri ile text haionyeshi kabisa kwamba yule mwanamke mwenye cheo na hela kweli, habari ya mtoto alishaitaabikia akaikatia tamaa. Elisha hata yeye hakuwa na shida na mtoto. Anauliza utendewe nini? Kwa maana hata yeye Elisha hajui mwanamke atendewe nini. Na ameuliza kama mara mbili au pengine mara tatu. Gehazi ndio akasema huyu hana mtoto. Elisha anasema mwite mume wako. Alipokuja akamwambia utamkumbatia mke wako? No, mwakani wakati kama huu utakumbatia. Desperation ya mtoto ililetwa na Mungu, sio Elisha wala sio mume, sio mwenye shida na yule mtoto. Alikuwa Mungu. But let's think together and think aloud. Wewe unaletewa mtoto uzeeni, una hela, una kila kitu, huna mtoto, alafu analetwa. Huyo mtumishi alileta mtoto, utamwabudu? Utamwabudu? Utamwabudu. Kwa hiyo Biblia haisemi kila kitu, hii ni mimi nasema. Inaonekana yule mama macho yake yote yakawa juu ya Elisha. Mungu akasema usiniletee huo ujinga. Takufundisha kitu utakisahau, utamhadisia na mama yako. Mtoto akalazwa usingizi. Kitu cha ajabu, sikiliza. Kitu cha ajabu, unisikilize kwenye ninachosema. Elisha mwenyewe anasema moyo wa mwanamke una uchungu, lakini Bwana amefanya nini? Amenificha. Elisha hakunaga kitu ajui, akipo. Yaani mtoto afe Elisha hajui. Mwanamke ameshika miguu ya Elisha, anaachilia uchungu. Gehazi ni mlinzi. Unajua watumishi wa Mungu wanakuwaga na walinzi. Anamchomoa yule mwanamke. Elisha anamwambia mwache, moyo wake una uchungu wa hatari, ila Mungu amenificha. Mungu amenificha. Kwa hiyo hata Elisha hana hisa kwenye yule mtoto. Mtoto ni wa Mungu. Mnufaika wa mtoto ni mwanamke Mshunami. Elisha hayumo. Na kufundisha nini? Mungu anatumiaga watu. Elisha ametumiwa. Elisha ametumiwa. Nikikuuliza, ni kweli Elisha ametumiwa hajatumiwa? Ametumiwa. Kwa nini? Hata saa mtoto amekufa, jambo kubwa kama hilo iweje hajui? Hajui kwa sababu biashara ya huyu mtoto haimuhusu yeye Elisha. Yeye alitumiwa tu. Inamuhusu nani? Mungu na huyu mwanamke. Elisha aliposema peleka fimbo, mwanamke akasema asieni na fimbo, naenda na wewe. Ulitumiwa kuleta huyu mtoto, ukatumiwa kufufua huyu mtoto. Mimi sitaki habari nyingine. Ulitumiwa kuleta huyu mtoto. Mimi sikukuomba mtoto. Mimi sikukwambia kwamba usiniletee hii habari ya mtoto. Haikuwepo kwenye maisha yangu. Wewe ukatumika ukaleta mtoto. Tumika sasa kwenda kufufua mtoto. Akaenda kumfufua. The point is, God uses people to bless you, to lift you up, to bring you to the cause of your destiny. But you mess with people a lot. Mikono yako tu sio machozi ya watu inayo, mpaka damu za watu. Kuna watu umewatenda jeuri, wanaishi ni magarasha, ni kama maiti tu. Huko ndani umemaliza kila kitu. Ni ile tu pumzi haijanyamaza kwa ajili yako. Unakaa hapo unasubiri muujiza wa kubarikiwa. Na You'll never see a bright morning. There is no down. Hakuna asubuhi ya maisha ya kufanikiwa kwenye maisha yako mpaka utengeneze na Mungu kuhusu machozi ya watu, watu uliowajeruhi, watu uliowaumiza, watu uliowadhalilisha, watu uliowafunua, watu uliowaaibisha, watu uliowatenda jeuri. Yote hayo yanageuka na kukukausha. Mungu akusaidie, ni maombi yangu. Mungu akusaidie kwamba ukifumba macho yako ukiangalia hivi, kusiwe na mtu anayekulaumu kwa haki. Watu hawawezi kukupenda. Unataka wakupende wakuoe? Watu hawawezi kukupenda. Kila mtu atakuwa na kulaumu tu. Lakini je, unalaumika? Biblia inasema mkilaumiwa msilaumike. Nini? Ukilaumika itakuporomosha. Hebu anza kujifunza kuzuia mtu kuumizwa. Yaani hata kama ni baba yako, unaona anaumiza mtu, mwambie baba hiyo hapana. Mwambie mama hiyo hapana. Hii itatuletea laana. Mbona zamani kuna neno lilikuwa linaitwa laana? Hii italeta laana. Machozi ya mtu mzima hayatakuacha salama. Haiwezekani, haiwezekani. Machozi ya mtu mzima hayawezi kuacha watoto wako salama. Haiwezekani. Ngoja niongee na watu walioajiri watu. Do you think unaongeza hatua kwa kudhulumu mtu, kuchomoa kwake na kuleta kwako, kuchomoa kwa watoto wake na kuleta kwa watoto wako? Are you kidding me? Hivi kweli unafikiri unaongeza namna hiyo? Wewe zuzu sana wewe. Unatia hasara hata vile vya kwako Mungu alivyokupa, unavitengenezea tobo, vitavuja. Mungu akishakupa watu chini yako, Mungu akikupa mtu mmoja, kama house girl alitumika kuponya kwa Naamani, house girl hawezi kubomoa kwa Naamani. Tuwaze aliyefanya ukoma na unaambukiza, ina maana nyumba nzima ya waziri mkuu ingekufa kwa ukoma ni nani? Si house girl? Swali. Inamaanisha house girl anaweza akaponya nyumba, akaponya nchi kupitia ile nyumba. Aliyeponya ile nchi ya Yordani ni nani? Si house girl? Je, kama ana uwezo wa kuponya hawezi kubomoa? Jibu swali. Hawezi kubomoa? Angalia mtu wa kwanza kuwa chini yako kabla watu wengine hawajawa chini yako. Mtu wa kwanza definitely atakuwa house girl. Sio nyumba nyingi zinahitaji house boy, lakini baadaye utakuwa na house boy, baadaye utakuwa na sijui nani. But careful with how you handle people, because they enter our life as the body of Christ. Nimeongea sana hiyo eh. Mnadhulumu mpaka mishahara ya house girl nyinyi. Mnadhulumu sasa house girl sasa house girl mshahara wenyewe ni shilingi ngapi mpaka udhulumiwe? Si 50,000? 70. Sasa kwenye 70 unadhulumu nini tena? Ukidhulumu nini kimebaki? Unajua wanaambiwa vitu. Wewe si unakula, wewe si unajisaidia. Sina pedi na kupaka zangu zikibaki, si umpe hela akanunue za kwake nzima. Sasa unakuwaje na mtu hana hata 100,000 amesevu? Unakuwaje na Mluteri wa KKKT Kimara hana hata laki kwenye savings zake? How? Lakini haimaanishi watu wafanyi kazi. Wakati mwingine jasho jingi linakwenda chini, ila kinachorudi sifuri. Na kufundisha leo, hutafanikiwa bila Mungu kuhusika. Lakini wakati mwingine, wakati mwingi anatumia watu kuinua. Kama umeshaumiza mtu, huyo huyo mmoja shetani atamtumia Kama sababu ya wewe kutokufanikiwa. Imeeleweka? Hivi watu wanaishia wapi? Nikisema usiumize mtu, hiyo inaenda mpaka wapi? Umewahi kuona watu wakitajirika ndoa zao zinavunjika? Umeshawahi kuona hiyo? Tuzungumze. Kila aliyewahi kutajirika ndoa ikavunjika, utajiri wao ulidumu baada ya ndoa kuvunjika? Alafu watu wanasema zile hela kumbe zilikuwa za mwanamke, kumbe ile nyota ilikuwa ya mwanamke. Hapana, sio lazima iwe hivyo. Ila tu ile kumtenda jeuri yule mwanamke kunafanya connection zako zilizokuwa zinakuletea hela zihukumiwe na shetani mbele za Mungu. Zinahukumiwa kiasi kwamba kila unakoenda, unayemwendea ambaye jana alikuwa baraka anakuwa balaa. Siku mbili tatu you are down. Lakini ukifuatilia vilianza kwenye kumtenda jeuri mke. Because now you have money, now you are powerful. Just that. Joto ni kali, hakuna haja ya kuhubiri muda mrefu. Lakini Jumapili ya leo nimesema neno moja tu. Nimesema neno gani? Sema watu. Nimesema nini? Watu. Nimesema nini? Sema watu. Nimesema nini? Uko nje, mimi naongea kule nje, nyie huko mmenyamaza. Mnawaza makande na makukuru. Nimesema nini? Wamefanya nini? Usiwaumize, waheshimu, wapende, wathamini, waombee, wasamehe. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa nini people? Kwa sababu chuma hunoa, mtu hunoa. Kwa hiyo malizie kwa kusema kwamba ukizingatia hilo, zingatia pia na hilo kwamba wakati mengine yanahusu mengine, lakini hili nalofundisha linahusu vitu viwili. Ukishazingatia hayo mengine yote, uzingatie na haya mawili. Jasho, unaona unaniletea handkerchief. Jasho na machozi. Humu duniani maisha yetu yatajengwa na jasho na machozi. Sweat and tears. No shortcut. Yaani nakutana na watu wenye mistari ya kwenye ndoto, wananikatisha tamaa sana. Nakutana na watu wanatabiri. Nakutana na watu wanaooteshwa. Kama kuna ndoto ikupeleke kwenye machozi na jasho. Kama kuna unabii usikutoe kwenye machozi na jasho, ukupeleke kwenye machozi na jasho. Anything should converge to jasho na machozi. Idadi ya watu wanaosema Bwana ameniambia ndani ya hili kanisa inaongezeka by days. Lakini nikiingia ndani kwenye maisha ya watu hawana kitu. It surprises me. Mahali Bwana anasema ziko baraka za Bwana. But how comes hao watu wanaongea na Bwana lakini hawana hela, hawana hela, hawana hela?
Mimi sisemi Bwana haongei. Ni maombi yangu Bwana aongee na watu wake. Aliyekuambia kuongea na Mungu kuna kuondoa kwenye jasho ni nani? Ni nani alikuwa anaongea na Mungu kama Paulo? Lakini anawaambiaje wa Kristo? Mimi natengenezaga mahema nauza kwa mikono yangu. Ndani ya hili kanisa saa hii vijana wengi wanatabiri, wananena kwa lugha, that's good. Hawataki kazi, hawafanyi kazi. Napomalizia nachofundisha Jumapili ya leo, nimesema vitu viwili: jasho, machozi. Maana yake omba sana alafu fanya kazi sana. Hamjawahi kuona wameandika mahali ora et labora, ora et labora, prayers and labor. Haiwezekani mtu hana hela. Haki ya Mungu haiwezekani. Haiwezekani huna hela, haiwezekani. Nimesema nini? Haiwezekani huna hela. Wana wa dunia hata hawamjui Mungu, hela zina wao. What is the missing link? Wana wa Mungu wanaomba namna hii, machozi yote haya, kwa nini hamna hela? Kwa sababu hakuna jasho. Machozi lazima yawe translated into the sweat. Ukiondoka leo utakuwa unasema nini? Sema ora et labora. Unganisha. Nini tena? Machozi, jasho ndio mwendo wa kwenda. Machozi maana yake maombi, maana yake kumtumainia Mungu, maana yake utakatifu, maana yake kutenda kwa haki, maana yake neno la Mungu linavyosema, jasho kufanya kazi. Ukisha kaa sawa na kila Mungu anachosema, cha pili kilichobaki, fanya kazi. Fanya kazi. Kazi haimtupi mtu. Mungu hamtupi mtu. Mungu na kazi hawajawahi kutupa mtu, na hawataanzia kwako. Hawakufanya hivyo kwa baba yako, kwa babu yako, babu wa babu. Mungu na kazi hawajawahi kufanya hivyo. Kama umeona baba wa babu na babu na takataka hawana kitu, hawakutakaga Mungu, hawakutakaga kazi. Kama ulikuwa unaona wanafanya wanagusagusa au wanafanya kazi bila Mungu, peke yako hutaweza. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, nizungumzie sadaka ya mavuno. Mchungaji alianza nayo, wacha na mimi nimalize nayo. Mimi nazungumzia kwa maneno machache sana. Jambo la kwanza ninapozungumzia sadaka ya mavuno, itakuwa na siku maalum inayoitwa kilele. Nimesema nini? Kwa sauti bwana, itakuwa na siku maalum inayoitwa kilele, na hiyo siku itakuwa ni tarehe, ni Jumapili ya pili ya mwezi wa 11, itakuwa ni tarehe 7. Ni 7 au 2? Tarehe 7. Niangalizie Jumapili ya pili ya mwezi wa 11. Kwa hiyo kwa wale ambao wameshajiandaa kwa tarehe 26, sadaka yao itapokelewa ya mavuno. Lakini siku yenyewe ya mavuno, naomba basi jibu, tarehe 9. Siku yenyewe ya mavuno itakuwa tarehe 9. Hii siku ni siku ya shukurani, ni siku ya mashangilio, ni siku ya ibada. Siku hiyo hata hamna mahubiri. Siku hiyo ni watu wanamletea Mungu sadaka ya mavuno. Hoja ya mavuno nini? Kumbuka, ukiona kanisani mavuno yanatolewa, ina maana mwaka umefika mwisho. Always.
Ukiona ndani ya kanisa wanasema mavuno, mavuno, basi hesabu huo mwaka umefanya nini? Umegeuka huo. Inamaanisha kuangalia nyuma, look back, na kusema Mungu, kwa kila ulichopitisha kwenye maisha yangu, niko mbele zako kusema asante. Literally ni tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huo mwaka. Ina maana tayari macho yetu yanaanza kuangalia wapi? Mbele. Lakini mwaka mpya hauwezi kuanza kabla mwaka uliopo haujafungwa. Hata kwa serikali si wanakuwa na kufunga mwaka ili kuanza mwaka. Hii wanaita physical year. Bado watu wananisikiliza. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mtumishi mmoja wa Mungu, actually ni mchungaji Vero. Alinipigia simu akaniambia baada ya kutoka kufundisha kuna vitu Mungu amesema na mimi. Nikamwambia nini? Amesema iwe ni siku ya watu kuja mbele zake kwa mashangilio. Kwa hiyo wale wanaokodigi matarumbeta kodi, wale wanaopigaga zeze na vinanda piga, wale yani kuwe na maandalizi ya kwenda mbele za Mungu kwa heshima, kwa ibada. Kwamba umebeba shilingi ngapi, that is a decimal fraction. Lakini hicho ulicho nacho kina relate na hoja ulio nayo kwa kiwango gani, that matters, very material. Yani wewe moyo wako na Mungu kuhusu alivyotembea na wewe unapokuja mbele yake. Usisahau kuna vita ya miungu yenyewe ndio ilikuwa inapewaga hiyo sadaka. Leo unaambiwa leta kwa Yesu, miungu haikubali. Mwanzoni nilikuwa nimesema tuje sasa kiukoo, lakini baadaye nikasema hapana, tukija na hii sadaka vile kiukoo na zile ngoma za kwetu za ukoo kwetu, tunaweza tuka invite na miungu ya kwetu. Tuje kwa fellowship zile za nyumba kwa nyumba. Watu wawe wamejipanga, watu wawe wamejiandaa. Ndani ya ile fellowship kuwe na familia, kila mtu na nyumba yake, watoto mbele, mama na baba nyuma, hivyo. Twende, twende, twende kwa Yesu. Kufanya nini? Kumwambia asante kwa ajili ya 2025. Isichanganywe, usiombee. Ukianza kuiombea maombi ya Mungu nifanikishe mwakani, hapana. Hayo ni maombi ya kupanda, sio ya kuvuna. Maombi ya kuvuna ni ya asante. Hatutachanganya asante na kitu kingine. Very specific ni kusimama mbele za Mungu na kusema asante kwa mwaka huu. Mungu ametuonyesha huu mwaka, na huu mwaka tumeuona. Na Mungu ametubariki katika huu mwaka na anaendelea kutubariki. Kwa hiyo siku ya mavuno kuna maelezo watumishi mbalimbali wa Mungu waliosimama wametoa, na tutaendelea kufundisha kuelekea siku hiyo pamoja na siku hiyo. Lakini hiyo siku hakuna mahubiri, siku hiyo ni ngoma. Basi mnakuja ki fellowship, fellowship ndani ya fellowship, fellowship, familia, familia. Sasa kuna wale ambao kufanya hivyo hawawezi, wako wanapenda tu kuruka. Nyie njooni hivi tu, hamna shida. Wanaenda hapo madhabahuni. Yaani damu ya kwao haina miondoko ya hivi. Yesu makofi mengi na vigelegele. Imeeleweka kuhusu mavuno. Haya. Mavuno ni jambo la kifamilia. Familia zenye magomvi, msije na hiyo sadaka. Mme na mke hamsalimiani, mnaleta usanii, mtakausha maisha yetu. Tunaposimama kama kanisa, Mungu anatutazama kama a unit. Hatuangalii kama mtu moja moja, anatuangalia kama kitu kinachoitwa KKKT Kimara.
Utasema Mungu ni unjust. No, ndio maana kuna mafundisho. Kazi ya mafundisho ni kufanya alignment, wote tukae kwenye laini moja. Wale ambao mme na mke hamsalimiani, mnakuja hapa kinafiki kinafiki, wasanii wakubwa nyie. Mpatane kabla ya kuja na sadaka. Haiwezekani kupatana, naomba tuongee ofisini, tuongee. Na mimi nijiridhishe kwamba hapa patano halipo, nikutangazie wewe kutoa hiyo sadaka. Ikifanyika kinyume, hiyo vita na iwe juu yako, isije kaja juu yetu. Okay, mwende kwa mchungaji Masege. Mimi na mke wangu hatuongei, hatuko pamoja. Nini? Ananipiga. Siku hizi wanawake wanapiga. Au bora wanaume wakipiga wanapigaga tu vibao au mangumi. Wanawake wana style nyingi za kupiga. Kila mwanamke anayepiga mume wake, wewe usije na sadaka ya mavuno hapa mpaka mweke hayo mambo sawa. Una hakika hayawezekani kukaa sawa. Mchungaji,
Naam.
naomba huduma za nje ya ofisi kwa hizi wiki mbili zisimame kwanza, lakini we kaa ofisini.
Sawa.
Tena ikiwezekana hata hao wazee usiwe peke yako, ili ukichoka na wao wanakuwepo hapo. Iwe ni wiki mbili za matengenezo kabla ya siku ya kilele cha mavuno. Kama kitu tutafanya ni kabla ya kutoa hiyo sadaka, tutashiriki chakula cha Bwana. Baada ya hapo tutatoa sadaka. Hakuna mahubiri, ni kuimba, ni kutoa sadaka, maombi ya shukurani. Hiyo Jumapili itakuwa imeisha. Imeeleweka? Kuna swali lolote? Mwenye swali aulize. Nimewapa nafasi ya maswali. Sitaki kusema mengi sana juu ya mavuno. Fanya kazi, usichague kazi. Kazi yoyote ya haki fanya. Ukianza leo, wiki itakapoisha hautakuwa kama siku ulipoanza. Kutakuwa na kitu tayari kipo, mwenye nacho ataongezewa. Imeeleweka?
Yesu aijua siri ya maombi yangu. Yesu aijua siri, siri ya maombi yangu. Yesu aijua siri, siri ya maombi yangu. Yesu, Yesu aijua siri ya maombi yangu, siri ya maombi yangu. Yesu
Asante Yesu.
Siri ya maombi yangu. Yesu aijua siri ya machozi Yesu peke yake aijua siri ya maombi ya maombi. Yesu aijua siri ya machozi yangu, ya machozi yangu. Yesu tu aijua siri ya machozi yangu, machozi.
Kanisa zima imba.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Hey! Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Ay, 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 ay. Inanena mema. Ekatarabo. Inanena mema. Oh, damu inanena mema. Hiyo damu. Oh, hiyo damu ya Yesu inanena mema. Hey, tunakuita Yesu. Hey, hey Yesu. Hey Yesu. Hey, hey, hey Yesu. Tena tunaita damu. Hiyo damu ya Yesu. Rakosaka, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hey, damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inatutakasa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu. Eh, damu naitegemea. Naitegemea. Eh, naitegemea. Rapasaka. Naitegemea. Eh, tunakuita Yesu. Hey, Yesu. Mwite hey, Yesu. Shuka na uweza wako Bwana. Hey, tunaita damu. Hiyo damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu. Damu. Damu.
Mbele za uso wako mtakatifu, Mungu wetu, Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu, damu ya ajabu iliyobeba uzima na haki na utakaso, inayofuta hukumu na mashtaka, damu inayotabiri ushindi na amani na uzima, damu inayotamka mema juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, e Bwana Mungu, tunanyenyekea mbele zako, mbele za kiti chako cha neema na rehema. Kumbuka msalaba, kumbuka Kalvari, kumbuka Golgota. Jicho lako likaione hiyo damu tu, nayo ikawe juu yetu. Kule Misri ulipotazama damu ya mwana kondoo, ulirehemu Israeli hakufa. Baba, juu yetu umeweka damu ya maana kuliko ile ya kondoo, ni ya mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo, mwana wako wa pekee. Rehemu uzao wetu kwa ajili ya hiyo. Wanapoenda kufanya mitihani, nene mema, wakalindwe afya zao, wakalindwe akili, wakalindwe kumbukumbu.
Wakalindwe destiny, maana mtihani ni lango la maisha. Adui asije akafanya vita malangoni. Damu ya Yesu inene mema juu ya mlango wetu wa uchumi, juu ya maono yetu, juu ya ndoto zetu, juu ya machozi yetu, juu ya kila tone la jasho linalodondoka kutoka miilini mwetu. Damu ya Yesu ikanene mema, tusikope tukakopeshe. Damu ya Yesu inene mema ili mkono wa hodari wa Bwana ututoe kwenye shimo la uhitaji, ukaturithishe mema, ukazifunue hazina za sirini, ukivunja malango na kufuli za shaba, e Bwana, kwa mkono wako kwa ajili yetu, kupitia kauli ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikanene ulinzi tangu tunapoondoka sasa. Damu ya Yesu inene ulinzi juu ya nafsi zetu, miili yetu na wa nyumbani kwetu. Tuepushe na mauti, tuepushe na hatari, tuepushe na ajali, tuepushe na habari mbaya ya kufadhaisha moyo, tuepushe na hila, tuepushe e Bwana. Damu ya Yesu ikanene mema juu ya yale mema yanayopaswa kutokea kwa majira yaliyoamriwa sasa, kwamba yale majira yamefika, yale mema yaliyokusudiwa kwa majira haya, damu ya Yesu itabiri kuzaliwa kwa hayo mema, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu ikanene mema juu ya wale waliotoka kufiwa, ile mauti isije karukia kwa yule aliye mkubwa kwa umri juu ya yule aliyetangulia. Damu ya Yesu ikanene mema wale wanaokufa kila mwezi wa 10 wasife tena. Kauli ya kifo cha mwezi wa 10 ikabatilishwe kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ikatangaze kwamba watu hawa wataishi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu ikanene mema yaitwayo amani kwenye maisha ya hao watu, na masamaha na rehema na kweli. Damu ya Yesu ikatangaze furaha na kustawi na kubarikiwa na kuinuliwa na kukumbukwa na kurudishiwa, kurejeshewa na kutetewa. Damu ya Yesu nena mema. Baba, tunajikabidhi kwenye mikono yako. Jumapili inaelekea ukingoni, ibada imefika ukingoni, lakini neema na fellowship ya sisi na wewe kama mtu mmoja mmoja iendelee kila nukta ya maisha haya. Maana imeandikwa, wamngojeao Bwana hawataaibika, naam hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. E Bwana, utujulishe njia zako, tufundishe mapito yako katika wiki nzima, katika kila nukta iliyo mbele yetu. Tumekutumainia tusiaibike, e Bwana, wala adui zetu wasifurahi juu yetu. Na ikawe hivi kwa heshima yako na kwa sababu ya gharama damu ya Yesu iliyomaanisha pale msalabani. Tunayaomba haya Baba kupitia yeye aliye Bwana, yeye aliyekufa akafufuka, yeye aliyetununua, yeye aliyedhalilishwa na kuaibishwa na kuumizwa, yeye aliyekuwa mwenye huzuni nyingi, yeye aliyegharamikia adhabu ya amani yetu, yeye Yesu Kristo Bwana wetu aliyetufundisha kuomba hivi: Baba yetu. Bwana akae nanyi.
Tumhimidi Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Ikawe hivyo maishani mwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Tulia, keti kwa sala ya kimya.